Mimi ni kiongozi wa Banyamulenge Community hapa Kenya. Leo tuko hapa juu ya kukumbuka watu wetu wenye wameuliwa Burundi na huko DRC, mahali kunaitwa Bibokoboko na Burundi mahali kunaitwa Gatumba. Kuna watu wetu wengi wamekufa huko wakauliwa na waasi wa Burundi pia wakishirikiana na waasi wa Kongo. Kwa leo tuko hapa kuwakumbuka na tukiomba serikali yetu ya Kongo pia na Umoja wa Mataifa kusaidia kwa justice kusudi watu wetu wenye waliuliwa, kuna wengine wametekwa nyara wakapelekwa huko Tanzania. Bado watoto wengi wetu wako huko, na mtakuja kusikia wamoja wao wenye wametoka huko walikuwa wametekwa nyara pia wakakuja kutoroka wakarudi.
Maybe utuelezee safari ya community yenu, mlifikaje Kenya, wakati gani, na ilikuwa namna gani?
Sisi tuko huku kama wakimbizi, tumekimbia vita zenye zinafanyika huko Kongo mpaka wa leo bado watu wetu wanaendelea kuuawa huko Kongo.
So mlianza safari ya kuja Kenya mwaka gani?
Tumekuja miaka tofauti, kuna wenye wamekuja kuanzia hizo miaka 2027 mpaka wa leo, wengi wetu wako huko, wengine wameenda nchi tofauti kwa kabila zetu.
Maybe mwisho, umuhimu ya hii siku kwa nyinyi kama community na mbona mnaifanya na nini haswa, kando na nyinyi kusukuma?
Tunaifanya tukikumbuka hao watu wetu wenye waliuliwa mpaka wa leo bado hizo vita wanaendelea kuua watu wetu huko Kongo. Tunaifanya tukikumbuka watu wetu, pia tukiomba Umoja wa Mataifa na nchi yetu ya Kongo kufuatilia hiyo kesi.
Nina swali, history kidogo ya hizo vita and watu wenye waliuawa hiyo time, like what tunahitaji hiyo history ya mlitoka hapa mkaenda hapa mkapatana na hii vita, watu wetu kadhaa waliuawa, like history, that history.
Ni nini chanzo?
Kuuawa kwa watu wetu kumeanza kitambo, kuanzia mwaka wa 1965 mpaka wa leo bado huko kuna vita za kuua watu wetu, sana sana Watusi. Bila ya Watusi wanauliwa mpaka wa leo, mnasikia mpaka kwa leo bado hao watu wetu wanakufa na wanauliwa na waasi pia wakishirikiana na serikali ya Kongo.
Mbona watu wenu wanauawa na si watu wengine?
Hiyo na sisi hatujui, lakini sana sana ni ubaguzi wanachagua kama sisi wa Kongo wenye wa kabila la Wanyamulenge pia Watusi kwa ujumla, wanauliwa tu, hatujui sana sana hiyo mauaji natoka wapi na tunakufa juu ya nini na tunauliwa juu ya nini kwa leo.
Unaweza jua kwa sasa like approximately watu wangapi wameuawa kwa hizo vita zote?
Watu ni wengi wameuawa na wameua kwa miaka tofauti. Kuna wenye wameua kama huko nimesema DRC, South Kivu wameua huko Bibokoboko kumekufa watu zaidi ya 500 na kuna wenye wametekwa nyara, bado watoto wetu wakapelekwa Tanzania. Hapa kuna wamoja wao wenye wametoroka wako hapa, watakuja kutoa ushahidi, na bado kuna wengi wameuliwa kuanzia 2017 mpaka wa leo kulishakufa watu zaidi ya 800.
Nina swali, mimi natoka hapa pa Legend TV.
Yes.
Alafu huku Kenya ambapo mnaishi, je, mna amani ama bado mnabaguliwa kama wakimbizi kutoka Kongo?
Hapo naweza sema nikishukuru sana sana serikali ya Kenya vile imetupokea tukiuliwa huko tukakuja huku tunaishi kwa amani, tunatulia, lakini tunaendelea kuomba Umoja wa Mataifa na serikali waendelee kufuatilia hiyo shida yenye iko huko, tuweze na sisi kurudi nchi yetu na watu wetu wenye wametekwa nyara waweze kurudi.
Asante.
Naitwa Furaha Nyamwezero, nimetoka Kongo, sehemu inaitwa Vibogobogo kwa Matare. Ilikuwa 1996 wakati waliua wazazi wetu. Tulitoka Vibogobogo siku ya tatu, tukateremshwa sehemu inaitwa Baraka. Hapo tulipata wanajeshi wengi wenye walikuwa wanasema kama Wanyamulenge walikuwa kwanza waliambia baba yangu awakamulie maziwa, baba yangu akamwambia hataweza. Niliona hiyo vita nikiwa na miaka 8, 1996. Wazazi wangu waliuawa. Baba yangu mzazi tulikuwa naye pamoja, alikuwa anaambiwa rape sister yangu alale naye, babangu akasema sitaweza. Babangu alikufa 1996. Tukateremshwa tukafika sehemu inaitwa Baraka. Kuna chachi iko hapo ya Mwemezi. Hiyo chachi tulifika hapo, watu wengi sana waliuawa kwa barabara, tuliacha maiti nyingi sana kwa barabara. Tukafika hapo kwa hiyo chachi, walikuja wakatoa watu wao Wabembe wakapeleka fisi yao, Wanyamulenge tukabaki kwa hiyo kanisa. Walianza kuchoma watu kuanzia usiku, watu hawakuisha. Tulikuwa tumelala na maiti, watoto wadogo walikuwa wanarushwa huko juu ya chachi, wanaanguka chini, wamepasuka vichwa. Wajawazito walikuwa wanadungwa miti, wamama walikuwa wanachomwa miti pia. Baada ya hapo tukachukuliwa tukapelekwa Tanzania. Baada ya kuchoma hiyo kanisa tukasurvive, tukatoka. Tulikuwa watoto wengi sana hapo. Kuna wenye vijana wenye tulitoroka nao kuingia kwa boti, wakiuliza wewe ni Mnyamulenge, wakikuta ni Mnyamulenge anatupwa kwa boti, anatupwa kwa maji. Tukafika Tanzania hiyo 1996. Baada ya hapo mimi sikuwa na wazazi tena, na tulijipata tukiwa wengi wasichana. Kila mtu alikuwa anajichagulia hapa, anasema huyu ni wangu. Wabembe wanachukua wanakupeleka kwa kambi, wanarepu wasichana, mateso mengi, hatukuwa tunasoma. Wengine walirepiwa, unakuta haishi na bwana mmoja, wanachukuliwa wanapelekwa kwingine. Tulikuwa hata tukigonjeka huwezi enda hosi, tulikuwa tunawafanyia kazi za nyumba, lakini hatuna haki yoyote ile ya kufanya chochote. Tukateseka huko. Baadaye mimi ndo niliweza kutoroka tena, nikarudi Kongo. Baada ya hapo tena wenyewe nilikuwa nimerepiwa hata mimi nikazaa watoto nikatoroka. Kufika tena Kongo, baada wakaniambia tutakuua ukiendelea kuongea habari za Tanzania. Nikajipata bado sina amani, sina haki, ndio nikatoroka nikakuja hapa Kenya. Lakini Tanzania tumeacha watoto wetu wengi sana. Tulikuwa tunaomba serikali kama iko na uwezo tufuatilie watoto wenyewe wamebaki Tanzania, maana hakuna haki yoyote wako nao. Wasichana ni wengi wamebaki huko. Tulikuwa tunaomba serikali hapa kama iko na uwezo tusaidie, na wenye wako Tanzania watutafutie wasichana wenye wamebaki huko. Asanteni.
Labda wengine nimesikia umesema ulizaa watoto uliwaacha Tanzania.
Tuliwaleta watoto watatu,
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa 1996.